Mvuni,
Abe baba.
ukishaweka hayo maji, hebu njoo tuje kuongea kidogo.
Sawa baba.
Mvuni mwanangu, mbona umechelewa kurudi huko kwenye maji wakati si kawaida yako?
Baba, kwa kina Neema leo huwa kuna foleni sana.
Labda mimi nikwambie kitu hicho ambacho leo unachokiongea, mimi huko nishatoka kitambo, najua kila kitu na najua kabisa hapa katikati hapa kuna mambo yanaendelea. Usiniambie kama nani kwa kina Neema kuna foleni hata kidogo. Hakuna hicho kitu. Ni hivi, wewe unamuona Neema ni rafiki yako, lakini mimi nakwambia katika marafiki ambao hawakutakii mema, Neema namba moja, hafai kuwa rafiki yako hata kidogo.
My passion, my passion, my passion, my passion.
Ha, Husna, yaani ukinuna naona kabisa kwenye moyo wangu kama unatabasamu.
Hivyo nikwambie mara ngapi? Nikwambie nini uweze kunielewa? Sitaki mazoea ya kipumbavu, mazoea yaliyopitiliza.
Kumbuka mimi nakupenda, mambo yote ambayo nimekufanyia yote haujayaona kweli? Mimi nakupenda sana.
Na nitaenda kumwambia bosi au mazoea yako ya kipumbavu yaliyopitiliza.
Sasa hivi wewe unajiona kama nani hapa? Wewe unajiona kama nani? Sasa wewe nakupa squeeze kuanzia leo, anza kuhesabu. Nataka jibu langu na ule wako uzingue.
Hebu kwenda kwa kwenye kazi yako.
Nimemaliza.
Ni bora uwe na kina si wazuri kina nani kuliko Neema. Atakufanya wewe uende zako nje ya malengo yako.
Baba, kwa nini unaongea hivyo wakati Neema ni rafiki mzuri tu?
Mwanangu, umejaliwa kipaji cha ubishi, kwa sababu hata kipindi kile ninachokwambia masuala ya mizimu ulibisha hivyo hivyo, na sasa hivi nakwambia kuhusu masuala ya Neema na bado unaendelea tena kubisha. Mwanangu, Neema si rafiki mzuri kwako hata kidogo. Achana naye, tafuta marafiki wengine watakusaidia, lakini sio Neema.
Sawa baba, nimekuelewa.
Sawa, unaweza kwenda.
My passion, my passion, my passion, my passion. Donda la moyo nahitaji tiba. My passion, donda la moyo.
Babu Chela. We Babu Chela.
Ah, Nyankumba.
Ah, jamani. Haya. Habari za hapa?
Salama kabisa. Habari za huko nyumbani?
Ah, ndugu yangu we. Yaani jana mwenzao itaka kutokea majanga.
Ah, Nyankumba, majanga gani? Uishiwi vituko.
Sio vituko. Mjukuu wangu Nasri yule alikotoka huko barabarani, mama gari puu ipo miguuni. Kanaambia yani bibi kidogo tu. Nikamwambia basi tunamshukuru Mungu kwa kuwa nakuona mjukuu wangu uko hai. Lakini jana tungesema mengine. Nyankumba sio ningekuwaje akia Mungu.
Lakini Mungu kanusuru.
Kanusuru nashukuru.
Sawa. Sasa labda nikwambie kitu kimoja tu. Huyo dereva aliondesha hiyo gari ndio yule mwanangu Madebe.
Nimewaita hapa kuwatambulisha shangazi yenu. Ndio shangazi yenu aliyobaki. Naona ulivyofanana.
Aku mimi sijafanana naye, nimefanana na mama yangu.
Ni shangazi yenu wanakaa Morogoro. Unakumbuka kipindi kile walikuwa wadogo?
Sasa huyu ulikuwa ukimnywesha uji anafanya anakupulizia mpaka usoni.
Ndio huyo ambaye alikuwa anatemea uji usoni huyo. Kakua jamani. Nikafanana mpaka na mashavu na mimi.
Huyu anaitwa Neema. Huyu anaitwa Dani. Unakumbuka mzee wa matuku tuku tuku tuku? Alikuwa anagombania nani gari na yule mtoto wa jirani, yale magari yao wanatengeneza, anaitwa nani? Sijui nimemsahau jina lake.
Alikuwa anaitwa Frank yule mtoto.
Anaitwa Frank.
Kakua jamani.
Amekuwa mwanangu.
Kawa mbaba.
Kwa kweli. Zamani walikuwa kidogo, sasa hivi wamepunguza punguza makeke.
Ni kweli kama huyu kafuata kabisa mwenendo wangu.
Umeona?
Kabisa.
Shangazi yenu anaitwa Vivian. Wifi, karibu sana. Jisikie huko nyumbani, kuwa huru.
Asante. Asante Ifya.
Watoto wako ndo wao, ukisikia kuwatuma, usihofu.
Asa huyu nitamtuma sana.
Wataka kulipiza nini?
Kabisa.
Anti, karibu nyumbani bwana.
Asante mwanangu.
Jisikie amani. Karibu sana.
Asante.
Haya.
Karibu sana wifi yangu.
Hey, amekuja.
Amekuja ndio.
Ai. Haya. Mimi ngoja niende kisimani nikachote maji, mwambie tu nitakuja kumsalimia.
Hakuna tatizo Nyankumba. Haya.
Haya.
Utanisalimia huko.
Haya.
Vipi wewe? Ah, no, kama nitaja.
Jina lako limetajwa kweli. Ni kuhusu lile tukio ulilonisimulia lile la yule mtoto yule.
Ah. Kwa kweli atuie radhi tu. Atusamee. Manake mimi ni mambo mengi na jinsi kulivyokuwa kunanipoteza hapa, naona tena majumba yamekuwa mambo hea hea, nikaona ngoja niende spidi ili nikipotea nirudi tena nyuma. Kumbe nataka nimuue ndugu. Lakini umeongea naye.
Si unajua tena yule jirani yangu. Nimepiga Kiswahili imeshakaa safi kabisa, hana tatizo. Na amesema akitoka huko atakuja kukusalimia hapa.
Basi sawa, mimi wacha niendelee na majukumu. Maana nikasema labda kuna tatizo limetokea kuhusu mimi. Mbona nataja tajwa kijijini hapa bwana? Ukiwa unataja tajwa mara kwa mara hasa na wazee kama hawa, lazima uwe na mashaka kidogo, kuna nini?
Ni kweli.
Kama ni matatizo kama basi unayamaliza. Maana wazee nyinyi mshazoea mji wenu. Kishindikana mchana mnaonana usiku.
Ni kweli. Hilo limeisha baba.
Haina shida baba, nipo humu.
Haya.
Habari yako?
Salama kabisa. Habari za nyumbani?
Mimi nashukuru Mungu, sijui na wewe.
Salama kwangu.
Kwema kabisa.
Amin.
Naona unakagua kagua shamba hapa.
Mananasi yamekuja vizuri mwaka huu. Haya. Babu Chela, mguu huu unaoona huu wa kwako. Nimekuja na shida unisaidie. Si yule mwanangu wa kiume, nafikiri unamjua vizuri. Yule ana vyeti vyote unavyomuona. Na mimi nimemwona wewe mwanao kaja yupo hapa. Ninachokuomba, naomba unisaidie. Mwanangu aende mjini na mimi. Maisha ya hapa mimi hata siriziki nayo mwanangu kuishi hapa. Kwa sababu vyeti vyote anavyo. Akienda huko na mwenzie, huenda anaweza akapata chochote. Mjini huko vibarua vingi. Lakini hapa wewe fikiri, hapa kijijini atafanya nini?
Mimi nadhani jinsi tunavyoishi mimi na wewe hapa kijijini hatuna ubaya wowote. Kwa hilo ulilosema, mimi nasema labda limeisha.
Nashukuru kusikia hivyo. Yaani hata kama mwenyewe nikienda kumwambia leo una safari utaondoka mjini, naona hiyo furaha yake sio ya kawaida.
Nimesema limeisha kwa sababu yule mimi ni mwanangu na nitakalomwambia na hakika hawezi kubisha. Hilo limeisha jirani yangu. Asante.
Ndio ninachokupendea jirani. Huna baya jirani yangu.
Hivyo hivyo. Hivyo hivyo.
Haya.
Haya.
Basi nikutakie siku njema.
Haya, nawe pia.
Haya, asante.
Wadani.
Wapi mkubwa?
Hebu njoo hapa. Unaenda?
Ndakati hapo kuna mechi naenda kupiga bi mkubwa, unajua tena mimi ndo kila kitu hapa mtaani.
Na hicho kilichovimba huko kitu gani?
Mfukoni.
Sema kitu gani ulichoweka huko?
Ah, sio kitu bi mkubwa. Sio kitu.
Njoo. Unatembea na silaha Dani?
Ulinzi wa bi mkubwa.
Ndio maana kila siku nasikia malalamiko yako mtaa mzima. Mkorofi wewe, kibaka wewe, mpigaji wa wenzio wewe. Kwa nini lakini unakuwa na tabia hizo?
Sio kweli bi mkubwa, mtaa wenyewe si unajua wachawi wengi.
Sio kweli nini wakati na mambo yanaonekana hapa?
Hamna, mwenyewe unaniona mwanao mtu wa kuforce naleta mazingira hapa nyumbani tunaishi poa. Sema tu kuna watoto wengine wanakunja huko. Sema baridi.
Sawa, ila wewe makini.
Mkubwa yenyewe jeshi la mtu mmoja, yani hapa asubuhi mtu yoyote mtaa wote.
Ona kunaambia hapa nyumbani hapo ulinzi
Yaani ingi mtu yoyote mwenyewe kamanda.
Na wahi kurudi.
Ah, bado poa bi mkubwa. Sema nini bi mkubwa? Hapo yenyewe saluti. Badala ya kutia mazaga kama yote.
Nenda bwana, acha maneno yako.
Haina noma bi mkubwa, usiwaze.
Nenda. Wahi safari zako.
Wai chuga vipi? Bwana.
Kasai babu.
Saluti au sio?
Saluti hayo.
Vipi mazingira yapo?
Se blaza. Blaza kanimanya kabisa kwamba wewe usikuzia mazingira yote ile babu.
Kivipi mdogo wangu? Mbona kama hivyo?
Ah, maswali sio kuniuliza mimi. Yaani ungekuta yeye alafu ungemuuliza yeye kama yeye. Maana pigo zako anasema azimanyi kabisa mtaa huu.
Au sio? Tembo au sio? Unaniweza mdogo wangu au sio? Kwa popote freshi. Sema nini? Kinda mbuku hapo mdogo wangu, mambo yasiwe mengi, mimi nataka nichekeshe.
Sielewi chochote kile hapa. Kwa upele noma.
Kinda mbuku mdogo wangu, mbona mambo yanakuwa mengi?
Mimi sielewi hapa.
Oh, kinda mbuku basi mdogo wangu, tusiongee sana, mambo yasiwe mengi. Kinda mbuku basi. Kinda mbuku. Tulia kwanza mdogo wangu, tulia wewe. Tulia, kinda mbuku hapo. Oa, anakuchepa babu. Kinda buku hilo. Changamka babu. Nachukulia poa au sio? Kinda mbuku huo.
Lete mbuku huo. Sema nini? Ikatae. Dharau mdogo wangu.
Majukumu yanaongezeka au?
Ah, kama unavyoona.
Ndio msimu wake huu inaonekana.
Bwana, majani mengi sana sasa hivi.
Kwema lakini.
Salama kabisa bwana.
Shikamoo.
Marhaba.
Ah, twende.
Shikamoo mzee.
Marhaba, hali yako kijana?
Safi, kwema?
Kwema kabisa.
Tashukuru. Shikamoo brother.
Marhaba, vipi? Mzima?
Mzima kabisa.
Uko poa?
Namshukuru Mungu.
Nani huyu?
Huyu ndio Kevin, mtoto wa yule Nyamkumba.
Ah.
Amekuwa.
Shwari kabisa.
Ah, namshukuru Mungu.
Uko poa eh? Naona unafanya fanya mazoezi ili kufanya mwili uwe comfortable kabisa.
Ah, ni kweli nafanya mazoezi. Yes.
Unafuata maelekezo ya daktari.
Yes.
Maana lazima uchanganue mwenyewe.
Ni kweli.
Michezo ni afya, lakini matunda pia ni afya. Na wewe upo kijijini, kwa hiyo unachagua kimoja. Kwa hiyo umechagua michezo.
Nimechagua michezo. Lakini matunda vile vile huwa natumia.
Haina shida. Ah, nashukuru kukufahamu ndugu yangu.
Ah, nashukuru mimi kukufahamu.
Na nimependa sana idea yako ya mazoezi. Haya, tuko pamoja.
Mzee wetu tuko naye anatulea sana vizuri tu.
Ni kweli kabisa, hata mimi nimeona.
Tuko naye mzee wetu.
Haya.
Tunamshukuru Mungu.
Haya, basi.
Haya, safari njema jamani.
Haya.
Haya, poa poa.
Iyelele. Iyelele. My passion, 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 my passion. Donda la moyo nahitaji tiba. My passion, donda la moyo nahitaji tiba. My passion, shauku yangu sio yako na hata yako siyo yake, yeah. Kila moja na yake. Iyelele. Kila moja na yake tu. Iyelele. We are so different. Iyelele. We are so different. Iyelele. Huzuni, visasi, changamoto. Iyelele. Malumbano, mapigano, changamoto. Nani atafika kwenye shauku yake? Nani atafika kwenye shauku yake? My passion, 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 my passion.